Niko na kiongozi mkuu kabisa wa idara hii ya CA's kitaifa. Yeye atajitambulisha mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani na wewe ni nani katika idara hii ya CA's Taifa?
Mimi majina yangu naitwa PASCHAL MASAWII, ni makamu mkurugenzi mkuu wa CA's Taifa.
Wow. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pascal na makamu mkurugenzi. Kumekuwa na kikao mahali hapa. Kikao hichi ni cha nini na utaratibu wa vikao umekaje?
Tumekuwa na kikao, kwanza niseme namshukuru Mungu, tumekuwa na kikao kizuri chenye mwitikio mkubwa. Katika mwongozo wetu wa idara ya CA's kuna vikao kadhaa ambavyo vinafanyika kwa mwaka. Mojawapo ni hiki ambacho kinaitwa Baraza Kuu la CA's, ambayo inajumuisha viongozi sisi wa kitaifa, viongozi wa majimbo na viongozi wa section, ndio tulioko hapa.
Okay.
Yeah.
Na kikao hichi cha baraza kuu cha CA's kina maana gani au kina afya gani kwenye idara hii ya CA's katika kanisa la Tanzania Assemblies of God?
Kina afya kubwa sana kwa sababu ukitoka taifa kuna jimbo, jimbo section. Hao ndio tunaowategemea huko kuibua mambo kule chini, hao wa section. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunapata mambo ya kwenye matawi, tunayapata mambo ya kwenye jimbo na kufanya maamuzi mbalimbali ya idara yetu ya CA's kwa afya ya kanisa letu la TAG zuri hili. Yeah.
Kwa muda ambao umeshakuwa hapo kwenye kikao na kwa uzoefu wako wa vikao ambavyo mmekuwa mkifanya, kikao hiki na vikao vingine ambavyo vimeshapita kuna tofauti gani?
Ndio. Utofauti ni mkubwa kwa sababu kwanza mahudhurio nimesema ni makubwa. Haijawahi kutokea. Yaani badala ya kuwa kikao imeonekana kama kongamano vile. Yeah, jinsi mwitikio wa watu ulivyo. Na niseme tu kwamba tulikuwa na agenda moja kubwa sana kati ya agenda ambazo tulikuwa nazo. Agenda moja kubwa sana kama CA's au idara ya CA's vijana, kwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunauangalia, tumeamua kutengeneza mpango mkakati wa idara ya CA's wa miaka 10 ambao hauko nje wa ule mpango mama wa kanisa letu wa miaka 13. Tumeudonyoa kule, tumeuchomoa kule, tumeingiza pale vya kwetu, tumechukua vile vya kanisa la kinchi, tumeingiza vya kwetu, tunazungumza mpango mkakati wa miaka 10, na huo ndio umekuwa agenda kubwa sana. Na kiujumla wajumbe wamefurahia kwamba kuwa na mpango mkakati kwamba nini, wapi tunaelekea, na kila kiongozi atakayeingia katika miaka hii 10 anatakiwa kufuata. Sio kila kiongozi akija anafanya mambo yake. Kwa hiyo mpango kwamba unamuelekeza akiingia nani anafuata hiki,
Kwa unachozungumzia sasa hivi makamu ni kwamba mpango ambao umeweka huu wa miaka 10 ni kwamba kiongozi yote ambaye atateuliwa anaokuta mpango tayari, yeye anaofuatisha.
anakuta mpango. Sawa kabisa.
Kumekuwa na idadi ya watu kama wangapi ambao wameshahudhuria mahali hapa, viongozi kama wangapi au namba ya watu wangapi ambao wameshafika hapa?
Mpaka sasa yani tunakaribia tumepita 250. Na huko ndio maana nimesema kwamba ni namba kubwa ukitofautisha na huko nyuma unaweza kukuta watu 70, 120. Sasa hivi tumezidi kwa kiwango kikubwa sana. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa, tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Swali la mwisho ni kuache nyie kama CA's Taifa mnafanya jukumu gani kwenda na speed ile ya miaka 13 moto mwisho? Baba Mtoka Mbali ameshatuambia miaka 13 moto mwisho, na kanisa zima sasa lipo kwenye harakati za kufanikisha mpango huu. Nyie kama idara ya CA's Taifa mnafanya jambo gani kukimbizana na speed hii ya miaka 13?
Yaani huku kuwepo hapa au kukutana hapa ndio kuchocheana, ndio ule moto wa miaka 13 wa uamsho.
Kuchochea. Sawa sawa.
Na tunapokutana hapa hatuelezi tu mambo yale ya kwetu tu, tunaeleza mambo ya kikanisa, ya mpango mkakati wa kanisa. Kwa hiyo vijana wakitoka hapa ni kuwasisitiza, tunawasisitiza na kuwakumbusha yale ambayo kanisa limeweka na yale ambayo sisi vijana tumepangiwa kupanga. Unajua mpango mkakati kila idara ina sehemu yake kukimbiza mwenge.
Ndio.
WWK nao wana kipande chao na sisi CA's tuna sehemu yetu. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunachocheana, tunakumbushana ili kazi ya miaka 13 iendelee. Na tuko vizuri kama sisi.
Hongereni sana, nimeona.
Bwana, nilikuwa na makamu mkurugenzi wa CA's Taifa na ameongea vitu vingi sana, na sasa umeweza kuijua CA's kwa ukubwa wake na mapana yake. Mungu akubariki sana makamu mkurugenzi.
Mimi nikushukuru sana, Mungu akubariki, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu ambaye ndo hasa ndo mchocheaji mkubwa haya mambo haya. Unajua mpaka na sisi tunafika mahali na sisi tunaweka mpango mkakati wetu. Unajua baba yuko baba. Kwa hiyo hongera sana askofu wangu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na maaskofu na halmashauri kuu, baraza la waangalizi na wachungaji wote.
Fikia.
Kwa kweli wamekuwa msaada sana kwetu kama vijana wao, wanatulea, wanatusisitiza katika mambo mengi mazuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tuko vizuri.
Asante sana.
Na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema uamsho wa agenda yetu, nguvu zaidi, uamsho wa agenda yetu.
Nguvu zaidi. Yes.